Yesu Kristo apewe sifa na utukufu. Kipindi kizuri tena ambacho cha kulisikia neno hili ambalo ni la uzima. Ni vyema tukaweze kuomba ndiposa tukalipate neno hili na ufunuo kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Mpendwa Baba wetu, inuliwa tena, utukuka, wewe ni Mungu. Hakika Bwana ulitupenda hata kabla hatujakupenda wewe, na zaidi yoyote umetupa uzima, umetupa uhai. Lengo kubwa sio kwamba tumeyatenda mema yatupasayo kuishi, bali tukaweze kutumia nafasi ambayo umetupa, tukaweze kubadilika, tukaweze kukurudia, na zaidi yoyote tukayatende mapenzi yako. Neno lako liko mbele yangu Jehova, nitumie kama chombo chako, nitakaso, ninyang'anye yaliyo yangu. Fungua masikio ya kila mmoja wetu kwa ajili ya neno hili, likaweze kutuweka huru, likaweze kutukomboa na kutuponya, kwa kuwa wewe ni mfalme. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi nimeomba na hata kuamini. Amen. Nachukua nafasi hii ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Ningependa tukaweze kushirikiana neno la Bwana katika kitabu ambacho ni cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32 mpaka mstari wa 40. Tunapoangalia katika neno hili tunaona mtumishi wa Mungu ambaye ni Daudi, ambaye alimtegemea Mungu katika utoto wake, katika ujana wake, akamfanya Mungu kuwa kinga na tumaini katika maisha yake. Tunaona ya kwamba amesikitika kwa ajili ya Goliathi ambaye ni Mfilisti, ambaye amewatukana wana wa Israeli, ambaye ametukana majeshi ya wana wa Israeli, ametukana wateule wa Mungu, taifa ambalo ni teule la Israeli, na zaidi yoyote akawaona kana kwamba hawafai au hawana maana. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye ni Daudi amechukua hatua na sasa ako mbele za mfalme. Anamwambia mfalme ya kwamba nina uwezo, nitaondoka na nitaenda kupigana na huyu Goliathi ambaye ni adui yetu sisi wa Israeli. Maandiko yanasema ya kwamba jambo hili lilimtia uchungu sana kwa sababu ya kazi ya Mungu kukandamizwa, kwa ajili ya huduma ya Mungu kukandamizwa, kwa ajili ya watu wa Mungu kudharauliwa, kwa ajili ya watu wa Mungu kuuawa, kwa ajili ya kazi ya Mungu kuwa ngumu kuendelea, kwa sababu ya wasiwasi na masikitiko ya watu. Biblia inasema ya kwamba Daudi akachukua hatua, akamwambia mfalme, nitapigana na yeye. Mfalme akamuuliza, utatumia mbinu gani? Akatumia ushuhuda kwanza mbele ya mfalme, akamwambia mfalme, Mungu huyo aliyenisaidia nitapigana na simba na dumbu pia waliokuwa wakitaka kuvamia kondoo wa baba yangu, nami nikawaangamiza. Kama Mungu alinipa uwezo nikaangamiza maadui wa mifuko ya baba yangu, ana uwezo pia wa kunipa ili nikaweze kupigana na adui ambaye ni wa taifa la Israeli. Kwa hiyo tunaona kupitia kwa ushuhuda wa Daudi uliweza kumsaidia. Ndugu yangu mpendwa na dada yangu, ni mambo gani ambayo umeyapitia mazito? Mambo gani ambayo umeyapitia hapo nyuma Mungu alikushindania? Mungu yule aliyekushindania hapo nyuma ana uwezo kukushindania haya makubwa ambayo yako mbele yako. Kwa hivyo mtegemea na umtumaini yeye. Kumbuka wakati ulikuwa mgonjwa sana, watu wakajua ya kwamba siku zako zimefika mwisho, Mungu akakuinua. Kumbuka hiyo ajali ambayo ulipitia na ukaumia vibaya kabisa, na watu wakajua ya kwamba wewe hauna siku za kuishi tena duniani, na Mungu akakupa hali iliyo njema. Kumbuka maadui walipokuinukia, ukawa umekata tamaa, ukawa utamani kuishi tena, ukatamani kufunga biashara yako, ukatamani kufunga kazi yako, ukatamani kuacha kumtumikia Mungu, ukatamani hata kutoka katika hiyo ndoa yako, lakini Mungu akasimama na wewe. Kumbuka vile aliyokutendea, ile ambalo unaliona mbele yako, mlima ambao unauona mbele yako, haujashinda ule ambao Mungu alikushindania, jinsi alivyokushindania hapo nyuma miaka iliyopita, hakika ana uwezo kukushindania tena katika ya mazito yaliyo mbele yako. Kwa hivyo Daudi akatumia ushuhuda huu na akasema ya kwamba aliyenishindania huyo Mungu ndiye atakayenishindania pia nikaweze kumwangamiza Goliathi. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema ya kwamba mfalme akakubali jambo hilo, na alipokubali akamjaribu kumvalisha mavazi ambaye ni ya kivita. Maandiko yanasema ya kwamba mavazi haya yakawa mazito, yakawa ni mzigo mzito kwa Daudi aliyekuwa mdogo. Daudi akamwambia mfalme ya kwamba sitaweza kuyatumia mavazi yako, sitaweza kutumia silaha zako, hakika tu nitaenda kwa ajili ya uwezo wake Mwenyezi Mungu. Daudi akafanya jambo ambalo ni la busara, akafanya jambo ambalo ni la hekima, akafanya jambo la kuonyesha na mtumaini Mungu, ya kwamba tena anajiamini yeye mwenyewe. Ndugu yangu mpendwa, jiamini katika hali ambayo Mungu amekuweka. Usijaribu kutoshanisha maisha yako na watu wengine, usijaribu kuika watu wengine. Mtumaini Mwenyezi Mungu, mtegemee Mwenyezi Mungu katika maisha yako, utapata ushindi. Hata kama unaona kuna kushindwa mbele yako, utapata ushindi iwapo utajiamini na iwapo utamtumaini Mungu na iwapo utatumia chochote ambacho uko nacho mkononi. Mungu akamwambia Musa, uko na nini mkononi? Musa akasema niko na fimbo peke yake. Akamwambia kupitia kwa fimbo hiyo unaenda kutenda miujiza Misri, kupitia kwa fimbo hiyo unaenda kukomboa wana wa Israeli. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, ni kipi ulicho nacho mkononi? Hicho ulicho nacho ndio Mungu atakibariki, ndipo Mungu atakuinua kupitia kwa hicho ulicho nacho kichache, ili ukaweze kutenda kazi ambaye ni yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Daudi akaona ya kwamba hatatumia silaha za Sauli, hatatumia silaha za wanajeshi, kwa sababu yeye mwenyewe hajafundishwa wanajeshi, yeye mwenyewe hajaienda vitani tangu azaliwe. Kwa hivyo akaamua ya kwamba hatatumia silaha aliyoizoea. Alizoea mawe, alizoea kujifunga kajinguo katika kiuno chake. Kwa hivyo akajua ya kwamba nitajifunga kashiti ambako nimezoea au kikoi, na nitaondoka na nitajiacha kifua wazi kama kawaida yangu, nimekuwa malishoni, na zaidi yoyote mawe matano yatanitosha kumwangamiza huyo adui. Maandiko yanasema ya kwamba akaondoka na hayo mawe yake matano na akachukua na kobeo lake ili akaweze kuondoka nalo kwa ajili ya vita. Akaenda na hilo kobeo ambalo ni panda ili akaweze kuitumia kwa ajili ya kupigana na adui. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba Daudi akaondoka na akaenda jinsi alivyo, akaambia Mungu, nitoa hivi nilivyo, katika udhaifu nilio nao, katika unyonge nilio nao, vile watu wanavyoniona, Mungu nichukue hivyo, nitumie vile nilivyo. Sitafananisha maisha yangu na mwingine ambaye amenizunguka. Sitaangalia uwezo walio na uwezo mkubwa, lakini uwezo mchache ulionipa Mungu ndiyo nitakaotumia. Maandiko yanasema akaenda vitani. Alipofika vitani, Mungu naye ni mwema, akamtanguliza, akamtayarisha huyo Goliathi ambaye alikuwa ni jijitu kubwa, ambaye alikuwa mtu ambaye alikuwa ametetemesha wana wa Israeli, ametetemesha Sauli. Biblia inasema akavaa vizuri chepeo lake kichwani, lakini Mungu akaruhusu, akaacha kashimo ambako kalikuwa ni upachini, ambapo ni wa uso wake. Maandiko yanasema kupitia katika kashimo hako Daudi akasimama imara, na Biblia inasema baada ya kutukanwa na Goliathi, Daudi akamwambia ya kwamba wewe unanikujia kwa silaha, unanikujia na matukano na matusi, lakini mimi nakujia kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Akarusha jiwe moja, Biblia inasema likaingia katika shimo lililokuwa katika kipaji cha uso wake Goliathi, na maandiko yanasema ya kwamba likamwangamiza na Goliathi akafa. Kwa hivyo tunaona ushindi ukapatikana. Ndugu yangu mpendo, kupitia kwa ushuhuda utapata ushindi. Ndugu yangu, katika kujiamini na kile kichache ulicho nacho utapata ushindi, na sifa na utukufu zitamrudia Mungu. Wacha tumtegemee leo, wacha tumfanye tumaini. Kupitia kwa ushuhuda tutapata ushindi.
Tuamini na tuombe. Inuliwa Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ulimshindania Daudi kwa sababu alitumia ushuhuda ambao kwa yale ambao ulimtendea. Wakati mwingine sisi wanadamu tunalemewa, tunashindwa kwa sababu hatutaki kukumbuka ushuhuda uliotutendea Mungu. Asante kwa kuwa ni mwema. Maisha yetu tumeyafananisha na maisha ya watu wengine, tumekosa kujiamini. Tunakuomba Jehova, tusaidie tukaweze kujiamini na tujue ya kwamba tunaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Msikilizaji mikononi mwako, mtazamaji mikononi mwako. Mfalme huenda anapitia mazito, amekata tamaa maishani, asikate tena tamaa, bali akaweze kujiamini jinsi alivyo. Vile ulivyomuweka, ulimuweka vizuri. Chochote ulichokiumba ukasema ni chema, naye pia ni mzuri mbele zako, na anastahili na anaweza. Hakika Bwana, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda wewe. Tusaidie kupitia kwa ushuhuda wetu na kujiamini, na zaidi yoyote kuweka tumaini kwako, tukapate ushindi dhidi ya maadui ambao wametuzingira. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tubarikiwe, Mungu atutendee yaliyo mema.